Jamani, Harmorapa amwaga machozi kwa mara ya kwanza kabisa. Pole sana Harmorapa.
Bana, pole sana Harmorapa bana. Pole sana, hizo ni changamoto za maisha hizo bana. Sababu kila maisha yanakuwa na changamoto yake. Kwa hiyo pole sana bana Harmorapa. Mungu atakufanyia wepesi, mambo yatakaa sawa.
Kumbatie kabisa kijana huyu.
Pole sana bana. Pole sana Harmorapa. Mambo yatakaa sawa tu bana. Mungu ndo mwenyewe. Mambo yatakaa sawa tu bana. Mungu ndo mwenyewe.
Na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye Harmorapa kiboko mabisho kama mnavyomuona hapo. Jamaa akapendeza kweli kweli. Wengi mnafahamu leo ni siku ambayo wapenda nao Harmorapa akashapiga vazi lake jekundu. Kwa hiyo sisi kama PTV Tanzania tutapiga naye story nyingi sana kwenye channel yako ya kijanja kabisa, au sio? Harmorapa ni aje mzee?
Yeah, right here, right here. You good, bro?
Au sio?
I'm good, I'm good. So today, so I'm wake up on this morning, so cause I'm Valentine Day, so no matter what. Yeah, just to very happy. It's not like me, I'm a Muslim, so I'm not. I'm happy sana in Valentine Day. So you know, so you, this is a dangerous today. So cause you people, you must be careful.
Au sio?
Yes.
Wazee wa no mara wa.
I'm talking though, bro. So you know, like me right now, I'm talking English only. So cause like you know, Mnyama always, mnyama handsome boy in this world, handsome boy wa dunia, shombe shombe chotara, albino Africa, Steve Mnyamwezi, sura ya mama, sura ya mauzo, siku hizi anapiga na dimples. Oh my man, you know, you understand, Joe?
Wewe ndo handsome wa dunia.
Without any objected, without any objected, yani without anything, any kipingamizi bro.
Okay.
Any kipingamizi.
Bila kipingamizi mzee, wewe ndo handsome wa dunia.
Atebisha nani sasa mzee? Isipokuwa mimi. You see my face.
Ngeri yako ya mchongo hiyo.
It's not mchongo, I understand it's mchongo. Who is mchongo, bro?
Yaani Kiingereza chako ni mchongo hicho, hamna chochote humo.
Who is mchongo? Translate mean in order all member you see in your ears. Hey, yeah. So you prove kwamba that is a Harmorapa, you talk English of mchongo. Who is a mchongo?
Kiingereza magumashi hicho.
Magumashi.
Tumeona ngoma yako bwana, ngoma tayari ipo kwenye platform zote, ngoma inaitwa Mwanangu. Ni ngoma ambayo naona imepokelewa vizuri sana. Mzee wangu, kwa nini umekuja na ngoma inaitwa Mwanangu? Umeona nini?
Unajua pia unaweza ukajua au hata wewe pia ni kama like human being, you move, so you in order to penetrate any place you must be so very changamoto. Unajua, kwa hiyo yani kwamba sometimes mtu unakuwa let's say hata kama sio mimi au huenda ni mimi in real, so lakini kwamba tunapitia yani binadamu, unajua kila mtu anakuwa na changamoto zake za in short of life, so kwa hiyo unakuta sometimes huenda alikuwa na mtu au mtoto somewhere, then kuna mistake zile zinatokea nini, washindwa tena kuget your time ya kunini ya kuwa na your mwanao yani.
Nikisikiliza ngoma naona mle ndani mzee umekooa kama Harmonize. Umesema yoyo kama Harmonize. Kwa nini umeamua kudukua vionjo vya kaka yako kule Harmonize?
Itoko zati vionjo vya kaka yako. Yeah, this is my pacha, you know. So yeah, the, like you do is just you do the like the same. Yeah, so kwa hiyo it's not a problem.
Yaani unamchokonoa chokonoa kaka yako ili kujibu.
Jibu vipi yani? Yeah. I'm not really so kwa issue hiyo anajua. So unajua sometimes ni vibes zinatokeaga tu, unajua oh, jeshi au unajua zile is not, hata kama is not jeshi, lakini sometimes inatokeaga tu, unajua as vibe ni session in your studio, so you know. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo sometimes unajua vibe afu huwezi kuizuia pia hisia inapokuja yenyewe.
Kwa hiyo vibe la kuoa lilikuja lenyewe tu.
Yeah, automatic. Hata mimi amini kwamba hata mwenyewe ilikuwa nesi.
Haikuja yani akufanya kupenda, yani ilikujaga yenyewe afu ikakaa. Unajua kuna vitu vingine studio mnakuwa kipindi mko session mnaporekodi nyimbo au jambo ngoma yote ile, au sio? Sometimes kuna tu inatokea tu vibe, unakuta imekuja kitu fulani hivi ambacho hata hujawahi kufikiria, afu unaona mbona kimekaa. Unaona mwisho wa siku mkiwa pale si unakuwa kuna producer na watu wengine sometimes iko kimekaa fresh unyama nini, kwa hiyo tukiache, unaona kwa inatokeaga hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda kitu gani ambacho kinazuia wewe kutokufanya collab na Harmonize? Kwa sababu nimeona umefanya collab na Sira, kijana mdogo sana. Kwa nini haufanyi collab na Harmonize ndugu yako huyo?
Oh, Makonde. Everything is a ni time itakuja yani. Yani kila kitu nahisi kinakuwa na time yake yani. No matter what yani.
Lakini muda mwingi unamcheki mcheki Harmonize kwamba bwana kakaangu, ndugu yangu wa damu kabisa, vipi sasa tuachie goma la pamoja tuone litapokeaje, yani tuone mashabiki watapokeaje, ama ndo hata Harmonize umcheki mcheki bwana.
Ni miaka 7 ushakuwa mwanangu, kinachoniuma sijakona damu yangu japo mama. Unajua ile ngoma sio nimeimba sana nini, nimeimba kama yeye pia unajua wewe.
Hii ya mwanangu hii.
Sasa unaona mwanangu kwani nimechana mwana? Nyimbo hii mwanangu acha tu.
Wasanii siku hizi wanavaa cheni feki.
Ndosho.
Cheni feki.
Kawaida.
Uliona alichoandika Diamondplatnumz juzi? Kwamba hebu jamani wasanii wenzangu cheni huwa mnanunua kwa sonara gani? Yaani sonara gani huwa mnanunua cheni? Kwamba Diamondplatnumz anasema kwamba wasanii wenzake wanavaa cheni feki. Yaani Big aliamua kuachana wasanii mnaovaa cheni feki.
Yes, sometimes hivi vitu huwezi pia kuvilazimisha. Unajua sometimes hizo fake unaweza ukavaa fake afu ukaonekana na wewe ambao umevaa original. Pia ukaonekana wewe original kama hauonekani hivyo unajua.
We
Afu pia mtu amvaa fake hiyo hiyo akaonekana, afu sometimes kwamba hatufanani hata uwezo, kipato na nini, so kwa hiyo mwisho wa siku wewe kama una uwezo wa kununua ambayo sio fake unanunua, na wewe ambao una uwezo wako wa kununua fake ukivaa hata siku mbili inakula kutu fresh tu, ili hadi wewe itafika hiyo time utavaa hiyo vitu ambavyo hivyo ambavyo uji na vitu vikubwa, kwa sababu so wote kama tuna hustle, tunahangaika, tunapambana kila kukicha, so kwa ajili ya kusema na kuamini kwamba one day you believe you go move forward, because like me, kama me I need to move from there to there, so international I do collaboration in the do show, so many things can be happening in career my music.
unajisikiaje unapokuwa unamuona Diamondplatnumz anawaponda wasanii nyinyi mnaovaa cheni feki? Unaumia eh?
Sijafuatilia sana, kwa hiyo haiwezi kuniumiza ni
Jamani wasanii acheni kuvaa cheni feki vijana.
kama nilivyokuambia, sijaifollow sana, sijaifuatilia sana, japo nimeiona, lakini wala haikunifanya chochote kile, nikawa bi normal kama naendelea tu ku scroll na kuangalia vitu vingine ambavyo vinaendelea, hata sikushtuka kwa
Umeumia. Umeshtuka. Ukaona Big, mbona Big kama anavimba hivi?
haja.
Anatamba kwamba oya vijana hebu fungukeni huko nyinyi.
Lakini ndio kama nilivyokuambia mi yani niliona tu kama yani unajua nili scroll nika scroll basi nilisoma, of course nilisoma ya nikaona
Ukasoma ile caption yake ile. Vijana hizo cheni zenu hizo.
fresh, lakini sasa tufanyeje sasa? Kwani ye unajua amemove, unajua uhalisia pia amemove zaidi kuliko artist yote in this country like now, so unajua kwa hiyo
Lakini ana haki ya kutamba.
sasa kila mtu anakuwa na vibes yake, ndio kama nikwambia, unajua sometimes vibes si mtu ya you talk anything huwezi kumpangia.
Wewe kwa jamaa aliongea tu.
Yeah, like me right now I'm talking English only, so cause in order to understand, in order to know English, ila my people you and sometimes you say that oh I'm rapper you kuzingua, so what is kuzingua?
Lakini jamaa kuachana wasanii unamuonaje? Jamaa yuko sawa?
Tufanye yuko sawa.
Wewe.
Yuko sahihi. Kwa nini? Unajua kwa sababu unajua kwa sababu pia sometimes unajua unakuwa kioo cha jamii, afu unakutana naye mtu you are street, so afu unajua kuna mwingine kwa much respect, afu akiona uko na mdosho nini, ile na si
Kwa nini wasanii wavae cheni feki? Hii ya kwako nini? Hii ya kwako ni mdosho au?
mimi sasa mimi sina mnyama mwanangu, hii unijuagi hii baba Mimi ni mnyama always, you know, you understand bro?
Hizi ndo cheni.
You.
Hizi ndo cheni ambazo hizi.
Come on, my God, from state bro.
Ngoja kwanza.
From state bro.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hizi ndo cheni ambazo Diamond anasema kwamba cheni fake.
You are long sentence, you are long sentence, you talk about cheni, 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 cheni. So the end of sentence you touch my cheni, bro. Are you okay?
Hizi ndo cheni ambazo Diamond anaziponda hizi.
I'm a fake. Yeah, I'm a fake. Yes. I'm really, yeah. Yeah, for sure.
Harmorapa mwenyewe.
Mnyama always, again you see I'm handsome boy in this sort.
Ndugu yangu. Sawa, kwa kumalizia ningependa uniimbie ngoma ambayo umeachia juzi. Karibu.
Mwanangu, mwanangu. Yeah, ni miaka 7 ushakuwa mwanangu, kinachoniuma sijakuona damu yangu, japo mamako anafanya usinijiwe babako. Sio kesi alichofanya mama yako sio freshi, alikupita ndichi ili ukaoga silichi.
Jamani, Harmorapa amwaga machozi kwa mara ya kwanza kabisa. Pole sana Harmorapa.
Bana, pole sana Harmorapa bana. Pole sana, hizo ni changamoto za maisha hizo bana. Sababu kila maisha yanakuwa na changamoto yake. Kwa hiyo pole sana bana Harmorapa. Mungu atakufanyia wepesi, mambo yatakaa sawa.
Kumbatie kabisa kijana huyu.
Pole sana bana. Pole sana Harmorapa. Mambo yatakaa sawa tu bana. Mungu ndo mwenyewe. Jitahidi bana, hizo changamoto za maisha, katika maisha kuna changamoto zake. Pole sana bana. Pole sana.
Sawa, neno moja kwa Harmorapa mzee wangu.
Mimi nakuahidi kwamba bana usikate tamaa, kwani hizo ni changamoto katika kupata, kuna mambo mengi sana magumu. Kwa hiyo jaribu kuyakabili na kuna nini utafanikiwa. Kwani hao wote waliotoboa wamekutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo usikate tamaa. Bana.
Bwana, huyo ni mzee kama mnavyomuona, naye ameamua kumfariji Harmorapa, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo Harmorapa bila shaka mambo huenda akaa good kabisa in time, na hii ni PTV Tanzania. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kama mnavyoona hapo. Basi sisi tunasema tunashukuru sana mzee wangu.
Okay, asante sana.
Pamoja sana Harmorapa.
Asante sana bwana.
Wala Harmorapa pamoja sana.
Na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.